Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thanau lillah wassalatu wassalamu rasulillah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, tuko katika mwezi wa Shaaban, leo ni tarehe 29. Tunaangalia mwezi ukionekana, inshallah kesho huenda tukamkia na saumu. Kama hatukuona, inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tutakamilisha 30, kesho kutwa tunamkia na saumu. Nasaha yangu ni kuwahimiza ndugu zangu hapa kijiweni kwetu ambao tunakaa, kila mmoja kuna maandalizi ambayo kwamba amejiandaa kwa ajili ya Ramadhani. Tunaona mashallah kuna wenzetu amejiandaa, amekwenda kutafuta miswala mashallah ili afanye ibada katika mwezi wa Ramadhani vizuri. Huyo amejiandaa kwa namna yake. Kuna mwingine amejiandaa katika mwezi wa Ramadhani, atakula futari, atapika tambi siku ya kwanza, siku ya pili uji, siku ya tatu mihogo, siku ya mchele, chapati. Kila mmoja amejiandaa kivyake kupokea mwezi wa Ramadhani. Na sisi na kuna wengine wamejiandaa kwamba katika mwezi wa Ramadhani nitafunga mwezi wote, nitaswali tarawehe, nitasoma Qur'ani kila siku juzu moja. Na saha yangu mimi kwa ndugu zangu hapa, tunajua tunaishi, nasikia kuna mwingine kwamba kuna tunaishi pengine tunaishi na wanawake ambao kwamba hatujawaoa. Leo siku ya leo unasikia kila mmoja anahangaika kumwambia mwanamke wake eti aondoke mpaka Ramadhani iishe alafu aje. Sasa swali langu ni kwamba lini watasuluhisha ugomvi huu yeye na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala? Ataifunga Ramadhani vizuri na kufanya ibada, baada ya hapo anakuja kujichafua tena. Na saha yangu kwamba ikiwa Ramadhani ni kesho hii, kwamba leo mpaka Ramadhani mwanamke unampeleka na kwao anakuja, hii sio mila ya Kiislamu. Na saha yangu ni kwamba wasuluhishe ugomvi huu, kama ni leo leo amuoe inshallah, azungumze na babake bibi harusi inshallah, na kama ni mandugu zake wasuluhishe, waoane. Haya masala ya kwamba ya kuwekana kinyumba ni makosa katika dini. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kujitakasa. Baada ya Ramadhani kwamba unamuita mwanamke mnaregelea yale yale, haya itakuwa sio vizuri. Kwa hivyo nasaha yangu ni kwa ndugu zangu wanaludo na wengine wote ambao kwamba wataiona klipu hii inshallah, tusuluhishe na Allah Subhanahu wa Ta'ala inshallah, tuwaoe ili tufanye ibada ile. Kitendo kile ukilala na mke wako katika mwezi wa Ramadhani unapata thawabu, hata kama si mwezi wa Ramadhani, lakini mwezi wa Ramadhani unapata thawabu zake ni maradufu inshallah. Kwa hiyo nasaha yangu ni hiyo inshallah, Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikia na kufata. Allahumma ballighna Ramadhana bisihhati wal afya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.